Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji na mtizamaji wangu, ninaendelea tena kukualika katika vipindi hivi ambavyo vimeendelea kurushwa katika vituo vyetu vya redio pamoja na television. Kama ambavyo tumeendelea na mfululizo wa vipindi vyetu, nina imani unaendelea kubarikiwa kama ambavyo na mimi ninabarikiwa kuwa pamoja na wewe. Na leo tutaendelea tena na mfululizo wa vipindi kama ambavyo tumekuwa pamoja nanyi kila wakati kama huu, na tutaendelea kuona namna ambavyo nuru inaweza ikamsaidia mtu kutembea katika mwanga. Kipindi kilichoisha, ndugu msikilizaji na mtazamaji wangu, nilikuelekeza na kukuongoza katika kitabu cha Mwanzo 1 fungu la kwanza na fungu la pili pamoja na fungu la tatu. Tukaona jinsi ambavyo Mungu aliamua kuumba ulimwengu, lakini wakati anaumba ulimwengu ulikuwa ni tupu, ulikuwa hauna umbo, ulikuwa ni giza. Lakini pamoja na kwamba Mungu alikutana na changamoto hizi kubwa tatu, lakini aliona ni vyema kuanza na changamoto ya giza ili aliondoe giza, na kisha baada ya kuliondoa giza ndipo aratibu shughuli zingine za kuumba na kutengeneza ulimwengu uonekane kama ambavyo unaonekana leo. Hivyo ndugu msikilizaji na mtizamaji wa kipindi hiki, utaona jinsi ambavyo Mungu alifahamu ya kwamba giza ni jambo baya katika maisha. Na leo tutaendelea tena katika fungu la 4. Baada ya Mungu kuumba giza katika sura ya 3, maandiko yanaonyesha ya kwamba Mungu akaona ya kuwa nuru ni njema. Rafiki yangu mtazamaji, Mungu alipomaliza kuiumba nuru akafanya tathmini na akaona ya kwamba nuru ni njema. Alipoitazama inapoonyesha nuru, akaiangalia na akaona ni njema sana. Na hivyo basi, baada ya nuru kuonekana, ndipo Mungu akaanza mkakati wa kutengeneza na kuiumba dunia, kuileta katika mfumo unaoonekana na mfumo wa kupendeza. Sikiliza nikuambie msikilizaji wangu, ukihitaji maisha yako yawe na fursa ya kutengenezwa na Mungu, ukihitaji maisha yako yawe na fursa ya kukarabatiwa na Mungu, hata kama ulipitia katika adha kiasi gani, Mungu ana uwezo wa kutengeneza. Wewe tu mruhusu aondoe giza lililotanda katika maisha yako. Na nilikuelekeza na kukuonyesha ya kwamba giza linapoonekana katika maisha, Mungu hawezi kushughulika na jambo lingine, anaanza kushughulika na giza kwanza. Anapoondoa giza, ndipo anashughulikia zile changamoto zingine. Sasa leo nitakupeleka tena katika sura ya 3. Baada ya Mungu kumuumba mwanadamu, alimuumba katikati ya nuru, alimuumba katikati ya mwanga, na akamuweka Adamu katika bustani ya Edeni, akiamini ya kwamba katikati ya nuru hiyo maisha ya Adamu yatakuwa bora, katikati ya nuru hiyo maisha ya mwanadamu yatakuwa mema, katikati ya nuru hiyo maisha ya mwanadamu yatakuwa salama. Na akamwambia mwanadamu, ili uendelee kuishi maisha ambayo ni bora, maisha ambayo ni amani, maisha ambayo ni mema, lazima ukubali kutii maagizo, usije ukala mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Nasikiliza rafiki yangu, Mungu alipoweka mwanadamu katika fungu la 16 sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo, anamwambia mwanadamu ya kwamba katika fungu la 16 na fungu la 17 anasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Fungu la 17, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya huo mti utakufa hakika. Na sikiliza nikwambie, Mungu aliweka kanuni ya mwanadamu kuendelea kuishi katika nuru. Mungu aliweka kanuni ya mwanadamu kuendelea kuishi katika mwanga.
Na kanuni ilijengwa katika msingi wa kusikiliza sauti ya Mungu. Na hivyo ikiwa unahitaji kuachana na giza, ikiwa unahitaji kuachana na maisha yaliyojawa na mashaka, lazima ukubali kufuata maagizo ya Mungu. Lakini mwanadamu alipoumbwa na kukabidhiwa bustani na kupewa maagizo ya kutii, maandiko yananiambia hakuendelea kutii. Sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo inaonyesha ya kwamba mwanadamu alikaidi maelekezo, mwanadamu alikaidi maagizo, na baada ya kukaidi maagizo, maandiko yananiambia giza tena likaingia bustanini. Na lilipoingia bustanini, maandiko yananiambia mwanadamu aliposikia ya kwamba Mungu anaingia bustanini. Na somo lililopita, ndugu msikilizaji na mtazamaji, nilikuambia ya kwamba Mungu ni nuru, na hivyo mwanadamu amekataa nuru akaamua kuingia gizani, na sasa anasikia Mungu anakuja bustanini, Mungu aliye nuru. Mwanadamu akaamua kukimbia ili ajifiche nuru isimuone. Nikakuambia katika somo lililopita, wanadamu wengi wanapenda maisha ya giza, hata pale ambapo Mungu anamulika na kuonyesha changamoto na kuonyesha matatizo na kuonyesha giza, bado kwa ukaidi wa mwanadamu anajaribu kutafuta namna ya kujificha ili mambo yake yasionekane, ili mambo yake yasijulikane. Mwanadamu yuko tayari kutengeneza mazingira ya namna yoyote ile ili ya kwamba afiche giza lake, ili ya kwamba afiche ukaidi wake, ili ya kwamba afiche ubaya wake. Lakini jambo jema ni hili, pamoja na mwanadamu kutamani ya kwamba asionekane mambo yake, bado Mungu aliendelea kumtafuta na akaufunua ule ubaya na akafunua ile dhambi na akafunua lile giza. Na hivyo hata leo bado Mungu anaendelea kushughulika na maisha ya mwanadamu, akiendelea kufunua giza, akiendelea kufunua dhambi. Ni kazi na jukumu lako kukubali kumwambia Mungu, nisafishe ili niwe salama. Na mwanadamu akiwa amejificha katika bustani ya Edeni, maana sasa ameingia katika giza, maisha yake yamepata upofu wa nuru, maisha yake hayana tena mwelekeo, amepoteza ule mvuto, amepoteza ule uwezo wa kukabiliana na sura ya Mungu aliye nuru. Sasa anaamua kujificha. Rafiki yangu msikilizaji pamoja na mtazamaji, uko wakati ambapo Mungu anapoyamulika maisha, lazima ukubali ya kwamba Mungu, yale yaliyo madhaifu kwangu, yale ambayo unayaona yanaleta giza, yale ambayo unaona yanahafifisha nuru yangu, yale ambayo yanahafifisha mwanga, yale ambayo yanahafifisha kila ambacho nakifanya hakifanikiwi, mwambie Mungu, niko tayari ukiondoe, ili nuru ile ambayo Mungu alikusudia iwe sehemu ya maisha ya mwanadamu iingie ndani yake na hatimaye ikamfanye mwanadamu atembee katika nuru, nuru ya uzima, na mwisho wa maisha yake akutane na Mungu aliye nuru katika uzima wa milele. Mwanadamu huyu akiwa amejificha, maana sasa maisha yake yamezungukwa na giza, na kwa kweli maandiko yako wazi ya kwamba mtu aliyetenda dhambi hawezi tena kusimama mbele za Mungu aliye mkamilifu, hawezi tena kusimama mbele za Mungu aliye nuru. Na ndiyo maana hata Adamu hapa anaamua kujificha, maana ule uwezo tena wa kumkabili Mungu haupo tena. Lakini sikiliza nikuambie, bado Mungu wa mbinguni aliendelea kumtafuta Adamu, aliendelea kutafuta maisha yake ili ikiwezekana amuondoe katika giza, ili ikiwezekana amuondoe katika mashaka, amuondoe katika anguko, amuondoe katika kila ambacho kilionekana tena hakiendi sawa katika maisha yake. Na ndivyo ambavyo hata leo Mungu wetu ni mwaminifu, anaendelea kuyatafuta maisha, anaendelea kutafuta wazambi, anaendelea kutafuta wazinzi, anaendelea kutafuta walevi, anaendelea kutafuta waabudu sanamu, anaendelea kutafuta kila aina ya uovu ili aukomeshe kwenye maisha na azamishe nuru yake ya uzima, ili kwa nuru hiyo tukaenende kwayo na hatimaye tuhesabiwe haki katika ulimwengu huu, pamoja na kujiandaa kukutana naye katika uzima wa milele. Kitabu cha Yohana, waraka wa Yohana, Waraka wa Yohana, ndugu msikilizaji na mtazamaji, waraka wa Yohana sura ya kwanza, waraka wa Yohana sura ya kwanza, waraka wa Yohana sura ya kwanza, maandiko matakatifu yanaweka wazi. Waraka wa Yohana sura ya kwanza fungu lake ni la 5. Maandiko matakatifu yanaweka wazi habari hizi za nuru. Maandiko yanasema hivi katika fungu la 5, na hii ndiyo habari tuliyosikia kwake na kuwahubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Yohana anapoandika waraka huu anasema Mungu ni nuru na giza halimo ndani yake. Na hivyo mwanadamu yoyote anayehitaji kutembea maisha yaliyo katika nuru lazima akubali kuungana na Mungu aliye nuru. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yananiambia ya kwamba yeye mwenyewe hakuna giza lililo ndani yake, na kwa namna hiyo hawezi kutembea na mtu ambaye ndani yake kuna giza. Hivyo mwanadamu ambaye anahitaji kutembea na Mungu, hivyo mwanadamu ambaye anahitaji kuishi na Mungu, hivyo mwanadamu ambaye anahitaji kuwa na mahusiano na Mungu, lazima akubali giza liondolewe katika maisha yake. Lazima akubali kukataa uovu, lazima akubali kukataa maisha ya giza, maisha yaliyojawa anasa, maisha yaliyojawa chuki, maisha yaliyojawa masengenyo, ili anapokubali kubadilishwa atembee katika nuru ya uzima. Lakini fungu la 7 anasema, katika fungu la 6 anasema, tukisema ya kwamba tunashirika naye huku tukienda katika giza, tunasema uongo, wala hatufanyi iliyo kweli. Kwa hiyo wanadamu wote ambao tumekubali ya kwamba Mungu ni nuru, tumekubali ya kwamba Mungu ni mwanga, akiingia katika maisha analeta mwanga, analeta nuru, hatupaswi kuenenda kinyume na maelekezo yake. Kwa nini? Kwa sababu anasema tukienenda kinyume na maelekezo tutakuwa tumesema uongo, na kwa namna hiyo hatutakuwa na ukweli ndani yetu. Na ndiyo maana maandiko yananiambia ili tuseme ya kwamba tunatembea na Mungu, ili tuseme ya kwamba tuna Mungu kwenye maisha yetu, lazima giza la dhambi liondolewe kwetu, na linapoondolewa tutakuwa na tiketi ya kutembea na Mungu katika maisha yetu. Tutakuwa na tiketi ya kutembea na Mungu katika biashara zetu. Tutakuwa na tiketi ya kutembea na Mungu kwenye familia zetu, ya kutembea na Mungu kwenye ajira zetu. Na kwa namna hiyo tutakuwa tumejenga misingi ya kuishi na nuru ndani yetu. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, maandiko yameweka wazi ya kwamba lazima nuru itawale maisha ya mtu. Hata ningeliuliza leo, wasikilizaji na watazamaji, ningeliuliza leo, ningepata idadi ya watu wengi wanaotamani kuishi katika nuru. Ningelipata idadi ya watu wengi wanaotamani kutembea katika nuru. Na ningeliuliza, ningeona watu wengi wanatamani wawe nuru. Lakini bahati mbaya ni hii, wengi tunapopewa maelekezo ya namna ya kutembea katika nuru tunakata tamaa, na wengi wetu hatupo tayari kufuata maelekezo hayo. Na ndiyo maana Adamu alipopewa maelekezo wakati fulani aliyaacha na kuingia katika giza, na tangu hapo dunia ikaingia katika giza, dunia ikaingia katika shida, na hiyo shida imeendelea hata sasa. Hiyo shida hiyo imeendelea hata sasa. Ndiyo maana mimi na wewe inawezekana bado tunatembea katika giza, na ili tupone na kuingia katika nuru lazima tumkubali Yesu Kristo. Lazima tukubali kutembea katika maelekezo yake. Lazima tukubali kuishi kulingana na yale yanayoagiza. Lazima tukubali kuondoa uongo, maana maandiko yametuambia tukisema tunatembea katika nuru lazima tukatae uongo. Lazima tukatae uongo. Na kwa namna hiyo tutakuwa tumeingia katika giza. Wako watu wengi ambao wametamani nuru na maisha yao yamegubikwa na giza. Kila wanalofanya halifanikiwi, maana linafanyikia gizani. Sikiliza nikwambie msikilizaji wangu, bado nataka nikusihi na kukutia moyo Ya kwamba kuna uwezekano wa kutembea katika nuru na kuishi katika nuru kwa kukubali maelekezo, kwa kukubali maelezo ambayo Yesu ameyatoa, ambayo Yesu ameyaelekeza, akisema wewe fuata, akiongoza wewe fuata, maana kwa kufanya hivyo utakuwa umeingia katika nuru na nuru hiyo itakumulika mpaka unapopokea uzima wa milele. Kitabu cha Yohana sura ya 8 fungu la 12. Kitabu cha Yohana sura ya 8 fungu la 12. Hapa Yesu Kristo anaweka wazi jinsi ambavyo yeye ni nuru na kupitia yeye ulimwengu wote unaweza kuwa nuru. Anasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Wako watu wengi katika ulimwengu ambao wanahangaika kutafuta uzima. Wako madaktari mbalimbali wanasoma madigrii kwa madigrii wakitafuta namna ya kuleta uzima katika maisha ya watu. Yako mahospitali makubwa, ziko teknolojia kubwa ambazo kila siku zinavumbuliwa ili ziwafanye watu wawe na uzima. Leo Yesu anasema hivi, yeye ni nuru na yeyote anayemfuata hatatembea katika giza. Na hata hivyo haishi tu kwamba atatembea nuruni, bali atakuwa na nuru ya uzima. Wako wengi mno ambao wangelitamani kuwa na uzima. Ndiyo maana leo wako watu wengi wanakwenda hospitalini, wako watu wengi wanatafuta madawa, wako watu wengi wanatafuta kinga mbalimbali ili wasipate maradhi ya kuangamiza maisha yao. Lakini maandiko yananiambia hivi, Yesu Kristo ni nuru na yeye atakayemfuata hatatembea katika giza. Jambo la kwanza, wewe ukikubali kumfuata Yesu utatembea katika nuru. Lakini jambo la pili, utakuwa na nuru ya uzima. Kumbe unapomkubali Yesu, haujakubali tu kutembea nuruni, haujakubali tu kulikataa giza, bali pia umekubali kutembea katika nuru ya uzima. Ningelitoa wito kwako msikilizaji wangu ya kwamba maisha yako yafungamanishe na Yesu, ili unapotembea, ili unapozungumza, ili unapoishi, uishi katika nuru, na baada ya nuru hiyo upate uzima wa milele. Wako wengi ambao wangelitamani kujua ya kwamba uzima huu nitaupataje, ya kwamba uzima huu nitakuwaje nao. Uzima huu unapatikana kwa kumwamini Yesu Kristo na kukubali kutembea pamoja naye ili aangamize giza la kiroho, na anapoliondoa giza la kiroho akupatie nuru ya uzima, na hatimaye anapokupatia nuru ya uzima ukaishi katika uzima, na siku moja atakaporejea mawinguni upate sifa ya kumuona na kuyarithi makao ya milele. Ndugu msikilizaji wangu na mtazamaji, inawezekana tena siku ya leo umeona jinsi ambavyo kuna umuhimu wa kutembea katika nuru, kuna umuhimu wa kuachana na giza, iwe ni giza la kiroho, iwe ni giza la namna yoyote la kimwili, iwe ni giza la kibiashara. Unaona hakuna haja ya kutembea tena katika giza hilo, na wewe unahitaji ufanye maamuzi ya kujisalimisha kwa Yesu. Sikiliza nikuambie, jisalimishe kwa kufuata maelekezo, jisalimishe kwa kufuata muongozo wake, jisalimishe kwa kufuata kauli zake, na unapojisalimisha atakupatia kibali cha kutembea katika mwanga, na utatembea pamoja naye. Hautakuwa na haja ya kuogopa, hautakuwa na haja ya kukata tamaa, maana kwenye safari yako utatembea naye. Pale usipoona vizuri atakumulikia, pale usipoelewa atakufunulia, maana yeye ni nuru inayoweza kufunua. Na hatimaye, msikilizaji wangu, utapata uzima wa milele, maana Yesu Kristo anatoa uzima wa milele kupitia nuru anayoitoa kwa wanadamu, kupitia nuru anayoitoa kwa ulimwengu. Wewe ukihitaji tu ya kwamba maisha yako yatembee nuruni, maisha yako yaachane na giza, Tembea na Yesu Kristo, mchague kwenye familia yako, mchague kwenye biashara yako, mchague kwa watoto wako, mchague kwa mume wako, mchague kwa jamii yako, mchague kwa majirani zako, na umtambulishe kwao, ili alete nuru katika jamii yako, alete nuru katika familia yako, alete nuru kwa mume wako, alete nuru kwa mke wako, alete nuru kwa watoto wako. Wewe mchague, maana yeye atakuongoza, yeye atakushindia, na yale usiyoyaona vizuri atayamulika, utayaona waziwazi. Utayaona waziwazi. Ndugu msikilizaji wangu, ni kweli ya kwamba wanadamu wengi wanapewa nafasi ya kuchagua, lakini wanaamua kuchagua vibaya. Ndiyo maana ukiangalia jamii nyingi za watu leo zimeendelea kuishi katika giza. Ukiangalia familia nyingi zimeendelea kuishi katika giza. Ukienda kwenye malezi, malezi ni giza. Ukienda kwenye biashara, biashara ni giza. Ukienda kwenye elimu, elimu ni giza. Ukienda kwenye afya, afya ni giza. Kwa nini mambo yetu yanakuwa ni giza? Kwa sababu tumekataa kutembea na aliye nuru. Na huyu tukitembea naye tutakuwa tumetatua tatizo la giza, na yale ambayo yalikuwa hayaonekana wazi katika maisha yetu, yale ambayo yalikuwa hayaonekani katika jamii zetu, yale ambayo yalikuwa hayaonekani katika biashara zetu, tutayaona, maana tuna nuru inayotia uzima, maana tuna nuru inayotia nguvu, maana tuna nuru inayotia amani, maana tuna nuru inayotia uwezo, maana tuna nuru inayoongoza mpaka mapambazuko yaliyo mema. Inawezekana ndugu msikilizaji na mtazamaji wangu, tena siku ya leo umeona ya kwamba kuna haja ya kutembea katika nuru ya uzima, ili hatimaye ulimwengu huu utakapokoma na giza la ulimwengu kutoweshwa, wewe ukapatiwe nuru katika uzima wa milele. Na unahitaji kufanya maamuzi. Mimi nikutie moyo ya kwamba bado unaweza ukaendelea kuwasiliana nasi, bado unaweza kuendelea kufuatilia vipindi hivi, maana bado vinaendelea, maana bado vinarushwa. Wewe endelea kufuatilia, lakini namba zetu za simu zinaendelea kutolewa. Wewe endelea kutupigia simu, endelea kutuuliza, tutakutia moyo, tutakutia nguvu, tutakuombea ili hatimaye uweze kuingia katika nuru na hatimaye uzima wa milele. Bwana akubariki sana.